Kwingineko, ukosefu wa chanjo ya watoto katika hospitali za umma umepelekea mahangaiko kwa baadhi ya Wakenya wenye mapato ya chini katika kaunti ya Bungoma. Na mpisha Brian Ikologoli na mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Imebainika wazi kuwa baadhi ya wananchi kaunti ya Bungoma wamelazimika kutembelea vituo vya afya vya kibinafsi kutafuta huduma za chanjo ya kukinga maradhi mbalimbali kwa watoto wao, licha ya gharama yake kuwa ghali mno, ikizingatiwa pia wananchi wengi hawana bima ya matibabu. Kulingana na baadhi ya wazazi katika kaunti hiyo, wanakabiliwa na uhaba wa chanjo za msingi katika hospitali za umma, huku baadhi ya hospitali zikidaiwa kukosa dozi zote, hali wanayosema inawakosesha usingizi.
There, but these other things like rota or any additional services like that influenza is not readily available there. So you find that our children are really coughing, they are suffering with flu in day in, day out. But when we are able to come, like I recommend Bungoma Children because it has been so pocket friendly, the consultation fees are good, even the services we get, the vaccinations we get at a good rate, and it has been helpful to us.
Miongoni mwa chanjo ambazo zimetajwa kuwa adimu ni pamoja na BCG ya kifua kikuu, chanjo ya polio inayolinda ugonjwa wa kupooza, chanjo ya DTP inayolinda kikohozi na chanjo ya hepatitis B.
They are well versed with children. So children, since they are people who can't explain themselves, our pediatricians always do a complete physical examination and also detect what's ailing the child.
Kulingana na takwimu za shirika la afya duniani WHO na UNICEF, Kenya imekumbwa na changamoto za chanjo ya watoto. Uchunguzi huo ukionyesha kuwa miongoni ni watoto milioni 1.6, idadi sawia na ya wanawake wajawazito na wasichana 750,000 wenye umri wa miaka 10.
Also, as Bungoma Children's Clinic, we've incorporated many insurance that we have got Britam Insurance, APA Insurance, Liaison, Madison Insurance.
Brian Ikologoli, Runinga ya Magharibi.